Bure ni sera ya Chadema. Asili ya sera ya elimu bure ni sera ya Chadema. CCM aliichukua kutoka Chadema. Haikuwemo kwenye ilani zao huko zamani, haikuwemo. Tulipomaanisha elimu bure, hatukumaanisha kuondoa ada halafu unaleta msururu wa michango inayozidi hata hiyo ada yenyewe. Hiyo sio elimu bure. Yaani hapo umeondoa kidogo halafu unawaletea kikubwa, si bora uwabakishe na hicho kidogo? Elimu bure leo tunaambiwa elimu bure ya watoto wetu, lakini inaondolewa ada ambayo ni shilingi 20,000 tu, unarudishiwa michango inayozidi shilingi 100,000. Sasa ni nini hapo? Hapo ni nini? Tunaambiwa elimu bure, lakini walimu hawapo. Tunaambiwa elimu bure, lakini vyumba vya madarasa havipo. Sasa elimu bure ya nini? Unamaanisha nini unaposema elimu bure? Sera ya elimu ya Chadema, tunaposema elimu ni bure, ni pamoja na kuhakikisha miundombinu imepatikana, walimu wapo, wanalipwa vizuri, madawati yapo, mtoto anakwenda shule anafurahia maisha ya shule. Ndio tunamaanisha elimu bure, sio elimu ya kuondoa ada na kuwaletea wazazi michango tena kwenye vyumba vya madarasa vya vyumbi havina hata madawati. Kwa tunawaahidi ndugu zangu wa Uvinza, sera ya elimu bure ya Chadema itaendelea, na elimu bure tunayozungumza sisi ni inayompatia mtoto elimu bora na sio bora ya elimu. Na sasa hivi tumeiboresha. Tunahitaji kuweka elimu mitaala kwenye elimu yetu ya kuwawezesha watoto wanapomaliza darasa la saba, wanapomaliza kidato cha nne, wanapomaliza kidato cha sita, wawe na uwezo wa kuyamudu mazingira ya maisha eneo linalowazunguka. Leo mtoto anamaliza kidato cha nne, mwambie anzisha hata biashara ya ndizi tu ndogo, hawezi. Mwambie basi anzisha shughuli yoyote ya kukuingizia kipato, hawezi. Mtoto elimu darasani hajapata, maarifa ya ulimwengu hajapata, kwamba amepotezewa tu muda wake, amepotezewa tu muda wake. Hatuwezi kuendelea kuona sera ya elimu mitaala inayowapotezea watoto muda wao. Ndio maana Chadema tunasema tunakwenda kuboresha mitaala ili tuingize elimu ya kujitegemea, mtoto aweze kuchagua fani anayoipenda, aanze kuisomea shule ya msingi. Kadiri atakavyokuwa anaendelea na elimu, fani hiyo ndiyo atakayosomea zaidi. Kwa hiyo unasoma, unataka kusoma uchumi, lakini umechagua kusoma na useremala au ufundi magari, utaendelea kusoma ili siku ukimaliza darasa la saba, siku ukimaliza kidato cha nne, uwe na elimu ya ziada inayoweza kukusaidia maisha wewe wakati unasubiri ajira.